Salum Kihimbwa ni mchezaji wa timu gani?
Fountain Gate.
Una uhakika kabisa?
Ndio.
Kwa hiyo naye aliwahi kupanda hili gari. Wewe utamani kupanda gari kama hili?
Natamani.
Basi nipe tano na wasalimie wapungie. Mpe ishara mtu yoyote ambaye unampenda hapo.
Pacome Zouzoua.
Pacome. Damu inachemka, maswali yapo mengi kabisa. Endelea kufuatilia app zetu za FGA TV. Mimi kama mtangazaji wako Sheila Salim Said. Cameraman, nifate. Watu wanataka kujua. Acha sasa nikae na wenzangu hapa tupige nao story mbili tatu hapo hapo na maswali yanaendelea, au vipi? Habari.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Nasir Hemedi.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Unaweza kutajia pillars za Fountain Gate Dodoma Secondary School?
Knowledge, wisdom and talent.
Wewe umebase kwenye nini hapo?
Vyote. Vyote.
Una uhakika?
Ndio.
Basi sisi tunataka kujua kivipi vyote, multi talented wetu, tuambie.
Kwenye kusoma, wisdom kwenye heshima, talent kwenye kucheza mpira.
Kwa hiyo wewe ni mcheza mpira. Na mangapi?
Nani?
Na ufupi wote huo? Unatamani kuwa kama nani ukiwa mkubwa?
Messi.
Messi. Sasa mbona yeye anacheza namba 10?
Amisa ndo namba nayoipenda hiyo, namba 8.
Namba 8. Basi nimefurahi kusikia hivyo. Sasa kwa kuwa wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mpira na umesema unatamani kuwa kama Messi siku moja, hapa nina swali la kimpira. Uko tayari?
Yeah.
Kabisa?
Eh.
Hebu angalia kamera kuone hata na wewe kidogo. Wapungie mkono. Huyu ndio jamaa anaitwa Nasri bana. Sasa swali langu linaenda hivi, ni mchezaji gani anaongoza katika ligi kuu ya NMBC?
John Charles Ahoua.
Pardon?
John Charles Ahoua.
Watu wanataka kusikia bana.
Ahoua.
Ahoua nani?
Sijui jina lake la kwanza.
Eti kapatia jamani.
Amepatia. Kapatia.
Kweli?
Ndio kapatia.
Sasa mbona amepatia mnyamshangilia? Mimi nataka kusikia shangwe. Wanacheka. Huyo huyo aliyemtaja, maana mimi hapa nikimtaja nitang'ata ulimi. Na hiyo ni kweli. Ahoua. Sasa sijui ametokea wapi? Eti ametokea wapi? Basi ni mchezaji wa timu gani?
Ni mchezaji wa timu ya Simba.
Ala, una uhakika?
Ndio, na uhakika.
We, kwanza ni timu gani?
Mimi hapa ni timu yangu ni Yanga.
Samona we Yanga. Unaipendea nini Yanga?
Kwa sababu ina kosi kizuri na ni timu yangu tokea nilivyokuwa mdogo.
Mchezaji gani unampenda?
Nampenda Pacome Zouzoua.
Basi Pacome, naona umepata salamu zako kutoka kwa
Saif Musa.
Saif Musa. Sasa tuende kwa mtu mwingine, maana naona damu inachemka, maswali ni mengi kabisa. Okay. Sasa hapa mimi najuaga kwamba wanaume mnafuatilia sana mambo ya mpira. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Sasa mimi maswali yangu leo nimebase kwenye mpira tu. Tuko hapo kwa hapo. Uko tayari?
Nipo tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Pungia watu basi wakuone.
Kabisa nipo tayari.
Wapungie mkono. Swali langu linaenda hivi. Ni timu gani ambayo imepanda daraja katika ligi kuu ya NBC kutoka Championship?
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar. Una uhakika?
Na uhakika.
Kabisa.
Kabisa.
Eti amepatia? Kabisa kweli? Eti kapatia huko? Mtibwa Sugar. Na huko mnasemaje? Basi sawa, kama umepatia natamani ugonge tano na mimi. Vizuri. Mtazamaji wetu anatamani kujua unafanya nini Fountain Gate Dodoma Secondary School.
Kwa bahati nzuri mi ni mwandishi kama ulivyo wewe. Nipo kwenye kitengo cha media kwenye hapa shule.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Basi sio mbaya tutakuwa tunakutana hivyo mambo kama hayo. Sasa hapa mimi na swali. Najua wewe ni mwandishi mzuri kabisa na unafuatilia mambo ya mpira, au sio?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Wapungie mkono, watamani wakuone. Kwanza tupe shout out kwa mtu mmoja ambaye unayempenda kabisa, unatamani apate hizi salamu zako.
Ni mama yangu, hakuna mwingine.
Jamani, Mama Neema, salamu zimetoka kwa hapa kwa mama yetu Neema, anakusalimia na anakupenda sana. Naendelea kufuatilia FGA TV. Swali langu naenda hivi, mnaweza ukanitajia timu moja ambayo ilishiriki katika ligi ya NMBC msimu huu?
Ken Gold.
Ken Gold. Kabisa. Jamani, hebu apungue tena mkono. Umepatia zako, amejipatia.